Kataza uchawi. Waislamu, sawa si sawa? Hakuna maana kwamba anayefanya uchawi ni Muislamu. Usiletee hoja hizo. Sisi wenyewe tunapiga marufuku wachawi. Ila Biblia imesema hivi, alikuwepo nabii ni mchawi, Simeoni, tena alikuwa ni mchawi, tena kwa uweza wa Mungu. Sasa hiyo sio hoja ya msingi. Na wewe najua umenileta hapa kwa sababu kuna maswali mwanzo nitaka nikuulize. Na swali la mwanzo kabisa ulivyokuja ukakaa hapo, ulivyoulizwa mnaswara ni nani? Huyu bwana akajibu ni Wakristo, ukafurahi. Ukasema sina swali. Ili ionekane wewe umetajwa kwenye Qur'ani, ina maana Mungu anakutambua. Ndio maana hukutaka kuendelea. Lakini kawaida ya Mungu hata ibilisi anamjua. Sawa si sawa? Kwa hiyo kuwa Mkristo sio maana utapata uzima milele. Ukiwa Mkristo umenunua tiketi ya kwenda motoni. Mpe maiki.
Sasa mwalimu, mnadai kwamba nyie Waislamu, yani Uislamu ni dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu.
Hatudai sisi, Mungu ndo anasema.
Haya, sawa. Mungu wenu anadai kwamba Uislamu ni dini ya haki mbele yake. Sasa naomba unisaidie. Isome, nasoma Isaya 57 hapo.
Shauri lako kimbiliaga kimbiliaga kwa Isaya huko huko mje mmalizwe. Isaya 57:10 inasema
Fanya haraka Musa.
ulikuwa umechoka. Si umesema 10 sasa?
Nasema 10.
Haya, sema sasa.
Nasome mwenyewe. Mwenye haki, Isaya 57:1.
Ngapi?
Sawa.
Mwenye haki hupotea, wala hakuna atiaye hayo moyoni, na wala watu wataua huondolewa, wala hakuna afikiriaye ya kuwa mwenye haki ameondolewa asipatikane na mabaya. Sasa naomba unisaidie mwalimu, hiyo ya haki ulionayo wewe, je, inaweza kusababishia wewe usipatikane na mabaya?
Mpe huyo 4:17 Qur'ani.
4:17. 4:17 inasema 4:17
Sikiliza mambo hayo.
ya toba. 4:17 inasema toba inayopokelewa na Mwenyezi Mungu ni ya wale wanaofanya uovu kwa ujinga kisha wakatubia kwa upesi.
Inasemaje? Sawa. Ndiyo. Ndiyo.
Hao ndiyo Mwenyezi Mungu huipokea toba yao.
Basi Mungu anasema mwenye haki anaweza akapotea, ukawa kwenye msingi ukafanya dhambi, mwenye haki basi rudi, unatubu, Mungu anakusamehe, lakini uko kwenye haki. Kwa hiyo andiko ulilotoa ni sawa kabisa.
Ndio.
Kama subiri basi nimalize.
Sasa
Kwa hiyo mwenye haki anaweza akapotea, akatoka nje ya msingi, akakumbuka, la, nimezini, nimeiba, Mungu anataka, anamuomba msamaha, anarudi kwenye mstari. Kwa hiyo mwenye haki anaweza akapotea.
na wanapopotea anakuwa kafiri.
Ukipotea huwi kafiri. Wewe hujui maana ya kafiri, mpe huyo sasa. 5:72 Qur'ani
5:72 Qur'ani.
inasemaje?
Nasoma.
Makafiri ni hao.
Sawa. 5:72 inasema bila ya shaka
Inasemaje? Umeona, Mungu anawatoa wasiwasi Waislamu
wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam.
ni makafiri. Hao ndio makafiri. Ukisema Yesu ni Mungu ni kafiri tu.
Sifa yao nyingine 13:40.
We ya kazi gani hiyo?
Aya.
Ya kazi gani huko?
Sasa mwalimu, tunaendelea kufundishana. Yaani unaendelea kunifundisha na Waislamu wenzako waliopo hapa.
Tunafundishana.
Sasa mimi na imani kuwa haki inaweza ikauzwa. Sasa je, nyie Waislamu mna uhakika gani kwamba hiyo haki mlionayo haijauzwa?
Nauzwa.
Au vile akauzua shetani ikatoka kwa Mungu ikaenda kwa
40:68 haijauzwa. 40:68 Mungu hauzi haki.
40:68
Mungu hauzi haki.
inasema
Inasemaje?
yeye ndiye anayehuisha.
43:68.
43:68. 43:60. Mlio wazuri hamtakuwa na hofu siku hiyo, wala hamtahuzunika.
Mlio wazuri. Sawa kabisa.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili.
Halafu unaona wakawa na haki kamili.
Sikiliza, ingieni bustanini, ingieni peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Ndio. Na kina nani? Ukafanyeje? Mungu hajauza haki kwa Waislamu. Tunakufa tena anatupeleka na wanawake wetu, tunakwenda kunywa supu kwa sababu haki iko pale pale. Mungu hajauza haki, kwa sababu Mungu akiuza haki basi atakuwa sio Allah, huyu ni Mungu wa maboksi. Kama vile Mungu wenu nyinyi wa Wakristo amekupeni Ukristo, lakini hakuambieni wapi mtakwenda. Ndio ameuza haki yenu. Sasa mpe swali la mwisho nimuulize.
Aelewe Kiswahili.
Mpe maiki hiki swali anaelewa. Wewe ni Mkristo?
Ni Mkristo.
Ni Mkristo.
Ndio.
Unamwamini Yesu?
Namwamini.
Akisema neno utalikubali, utalikataa?
Talikubali.
Utalikubali.
Ndio.
Neno kama akilisema Yesu au neno kama Yesu akusema, wewe ukalisema, unakuwa muongo si muongo?
Nakuwa si mkweli.
Unakuwa si mkweli. Andiko gani Yesu kasema Wakristo mtapata uzima wa milele ili nyinyi mwe wa kweli?
Yohana 3:16.
Haya, soma.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Haya, mpe swali langu nalikumbuka.
Ngoja sasa niongee basi.
Usiongee, jibu navyokuuliza.
Inasema kwamba anayemwamini mwana ana uzima wa milele.
Subiri, sikiliza, sikiliza navyokuuliza. Huyo bwana anasema hivi, Yohana anasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Mimi sijakuulizia Yohana, nakuuliza hivi, ni andiko gani kwenye Biblia Yesu anasema Wakristo? Sijaulizia mimi kumwamini Yesu, mmeshamwamini Yesu tayari. Sasa ni andiko gani Yesu anasema Wakristo kuniamini mimi mmeshapata uzima wa milele?
Sawa. Sasa mwalimu, kabla sija kujibu swali lako, naomba nisaidie kitu kidogo.
Haya.